Naomba uvumilie.
Mimi sitaki bwana.
Naomba uvumilie Shakila. Hivi ni mwanamke gani usiokuwa muelewa? Unahisi kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ndio unaonyesha kuwa unanipenda au unaniheshimu? Sio hivyo Shakila. Sawa, naheshimu hisia zako, pia nakupenda sana. Naomba nivumilie mpaka siku ya ndoa.
Nilijua tu. Na ndio maana nilikwambia wewe sio mzima. Una tatizo kwenye mwili wako.
Mimi kuheshimu wewe sio sawa na watu wengine ambao wanaonja wanawake kabla ya ndoa na kuwaacha. Kwa naomba usamini sana jinsi mimi ninavyokusamini.
Sio kweli. Mimi naweza kuwa kwenye mahusiano ndani ya muda gani? Wewe una matatizo sio bure.
Shakila! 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 Shakila!
Ili muweze kufahamu ni nini kimemsibu dada huyu. Kwa sasa tuache mamlaka ziendelee kufanya taratibu zote, huku nikikusii wewe mtazamaji uendelee kutazama Raya TV kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua chanzo na undani wa tukio zima. Jina langu ni Anthony Sebastian, mpaka wakati ujao. Asanteni.
Mkuu, hii barua nimekuta kwenye chumba na hisi itakuwa.
Kesi kama nilivyokuambia, sawa. Mimi msimamo wangu upo pale pale. Siwezi kufanya naye Shakila tendo la ndoa kabla tukuingia kwenye ndoa. Umenielewa?
Kwa sababu gani? Yaani una matatizo gani? Unaumwa au shida nini?
Kesi, unajua kila mtu ana maamuzi yake kama ulivyokuwa na maamuzi yako. Hayo ni maamuzi yangu mimi, wewe pia una maamuzi yako. Mimi nimejiwekea maamuzi yangu kwamba siwezi kufanya lile tendo mpaka niingie naye kwenye ndoa. Na isitoshe pia kama wazee wetu waliweza, mimi kwa nini nishindwe?
Hivi uko serious na swala kweli? Yaani mwanamke anataka mfanye tendo la ndoa hutaki kweli? Ah, hiyo mimi siwezi, yake Mungu. Yaani mwanamke yuko kitandani, wewe hutaki.
Unajua kitu kimoja Kesi, wanawake tunakosea sana heshima.
Ah.
Huwezi ukaanza naye tendo la ndoa alafu ndio muoe. Sawa, yule ana hisia, natakiwa uheshimu hisia zake. Alikadhalika mimi pia nina hisia, anatakiwa naye aheshimu hisia zangu. Si utakuwa ushanielewa hapo? Mimi naheshimu hisia zake na yeye pia namuheshimu, lakini sitaki kumvunjia heshima yake kwa sababu ya hivyo.
Mzee baba, unafeli. Na maisha yangu mimi siwezi. Itikadi zangu mimi lazima nijue kwamba hizi ni mbivu au mbichi. Iko ndo cha kwanza. Hayo mambo ya kizamani Jason. Labda wewe unaumwa, una shida zote za kiafya, lakini tofauti na hapo lazima uguse kidogo mzee.
Sawa, tunatofautiana, wewe sio mimi na mimi sio wewe. Ila mimi msimamo wangu ni huo, mimi nimejipangia hivyo.
Ah, huwezi kudaka mpira uloubutua kwa miguu yako mwenyewe ukiruhusu.
Hivi kwani unakosa uvumilivu mwanangu? Ni juzi tu mmetoka kuvishana pete, leo mnagombana. Kisa mwenzio amekwambia anataka ajipange, wewe unataka akuoe haraka. Sikiza mwanangu Shakila, maisha ya ndoa yanahitaji kujipanga, eh? Na atakuoa. Hebu acha utoto mwanangu.
Hivi mama, ni nini maana ya kuvalishwa pete? Hii subiri subiri, mimi nimechoka mama. Maana ya mtu kuvalishwa pete ni unavalishwa pete, ndoa inafungwa, kila mmoja anaenda na mambo yake mama. Mimi ninakaa mama, ninakaa nafugwa fugwa tu hapa na kula kula kama ng'ombe. Alafu mwenyewe unaridhika tu mama. Unachukulia poa tu mama, yani wewe roho yako safi unaniambia sijui mipango sijui nini. Mama, ingekuwa tayari ameshafanya mipango yake ndio angekuja kunivalisha pete. Hajafanya mipango anakuja ananivalisha pete, maana yake nini? Mimi nachoka mama, mimi nachoka.
Shakila, mbona mimi nakuelewa sana mwanangu? Yaani hao unaongea ni ya kweli kabisa. Mbona mwenzio ana mapenzi ya dhati kabisa na wewe Shakila?
Atakuoa. Wasiwasi wako nini mwanangu?
Unadhani mama ni mtu aina gani anaweza kusubiri hivi ninavyosubiri mimi?
Kama bomu ikiripuka, maana hata Mwenyezi ni Mungu, ila kuna wampao machungu, yeah. Tunasubiri matokeo, matokeo baada ya kuifanya mitihani, tunangoja matokeo, matokeo. Sometimes ndo waamua mshindi na tunasubiri matokeo, matokeo, baada ya kuifanya mitihani, tunangoja matokeo, matokeo. Sometimes ndo huleta Ah, oh, oh, yeah, yeah, yeah. Ah, ah, ah. Mitihani tunaifanya sirini, matokeo hubandikwa hadharani. Hatobane mdomo wako kwa kipini, walimwengu watatoboa kifuani. Mwogope Mungu kabla hofu ya walimwengu, ufunze moyo kwa wema ni kama mbegu. Tamaa yako inaweza geuza mbingu, punguza kasi kambele kuna kiwingu. Lenye mwanzo likose hatima yake.
Leo nataka uniambie vizuri, hivi ni mwanaume gani wewe unayemhitaji? Kwa maana wanaume wengi wanaokuja hapa kwa nia ya kukutaka wewe huwataki, na isitoshe watoto wa watu wanaonekana kuwa wana mapenzi ya dhati juu yako, na pia wanaonekana wako vizuri kiuchumi, lakini wewe bado unashikilia msimamo wako. Nashindwa kukuelewa kabisa.
Ni sawa baba, nakuelewa, lakini kila mmoja anachagua maisha ya kuishi. Naamini hata wewe wakati unampata mama hakuna mtu aliyekuchagulia. Kwa hiyo na mimi ninachagua maisha yangu ya kuishi. Sitaki kuja kuwa na mume ambaye hatofanya mimi ni enjoy kwenye maisha. Nataka tuweze kuenjoy yote na sio enjoy yeye tu. Alafu hata swala la pesa sio kipaumbele sana, isipokuwa tu ni kichochezi cha mapenzi kunawiri na kukaa sawa. Na nikimpata mwanaume sahihi, mwanaume ambaye ana vigezo ambavyo mimi navitaka, nitamleta kwenu baba, na sheria zote zitafuatwa.
Yeah, yeah, yeah. Ah, ah, ah. Mitihani tunaifanya sirini, matokeo hubandikwa hadharani.
Eti leo kapenda, wakati kila mwanaume alikuwa hamtaki. Mbona Jason kachelewa sasa? Pale panapotokea jambo lisilo la kawaida ndipo watu wanapopatwa na mshangao. Lakini kupitia hili nini kitaweza kutokea? Na nitaendelea mpaka lini kukaa nalo wakati linanitafuna moyo wangu? Acha niwe mwazi, kwa sababu sina chaguo. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. I will be there. Yes. Okay. Okay.
I'm sorry. Nimejua unanipenda Jason. Sawa, nimekubali, nitavumilia. Siwezi kukaa peke yangu.
Shakila, I know. Just cool down. I love you. Napenda utambue hilo. Kingine mpenzi wangu, hata ukilia bado sura yako inaonekana nzuri, japokuwa sipendi nikuone unalia.
Thank you. Baba, unawezaje kunipenda kimapenzi mimi mwanao tena hukunizaa? Baba, siwezi kuona unanivulia nguo. No, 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 no.
Sasa ulitaka mimi nifanye nini? Nimeshindwa kabisa kuzizuia hisia zangu. Shakila, nakupenda. Akili yangu imezidiwa na moyo. Hebu nisapoti. Mimi ni baba yako, ndiye niliyepata tabu kukulea. Nakupenda Shakila.
Hapana baba.
Umenifunika upendo kwingine kabisa sioni, wale wa barabarani napita hadharani, na hata yao maneno hayapiti kisikioni, mani mebaini kwako mifarafarani, o mahabuba, ili sikio la kufa taja kumbuka, ukukuzama kwa pupa, hata mama rinusa mengine ya ndumba.